Na contract ni R, na hiyo R ni relationship. By relationship you can change the contact into contract. Kwa mahusiano unaweza ukabadilisha hiyo simu tu, namba ya simu iliyoko kwenye simu yako likawa dili kwa mahusiano. Haleluya! Maombi na mahusiano, simu yako inaweza ikawa dili kubwa. Mtu ambaye alikusahau unamwombea na unamtumia message ya kumsalimia, limetokea dili, utakumbukwa. Wakati wa kukaa kujikunyata na kusema kwamba Mungu amenisahau, kumbe unaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mungu tayari amekupa kila kitu kwa ajili ya ustawi wako. Anaposema nitaleta watu kwa ajili yako, tayari amekupa watu kwa ajili yako. Ulisoma nao shule ya msingi, kama ulifanyika kwenda sekondari, ulisoma nao sekondari, ulisoma nao chuo kikuu, ulisoma nao mahali popote. Mungu hao watu wote alikupa kama daraja lako. Kwa nini ulifaidi? Huna muda wa kuliombea, hauna muda wa relationship, uko kivyako, upo kivyako. Nafahamu kijana mmoja alipomaliza chuo akapoteza na simu, contact za watu wote aliokuwa nao akazipoteza, wala hakuwa na bothered kutafuta, akabaki akawa naishi maisha ya peke yake, anaishi kwenye dunia yake, kwenye kisiwa chake. Maisha yakawa yanampiga, analaumu kila mtu. Maisha yako ni wajibu wako, maisha yako sio wajibu wa mzazi wako. Wewe madamu unafahamu na unajitambua, chukua responsibility, chukua majukumu na wajibu wa maisha yako. Na nataka nikwambie, Mungu tayari amekupa watu kwa ajili yako, ila wewe mwenyewe, wengine umewaita maadui, wengine umewaita wanafiki, wengine umeita hivyo, umewapa majina mabaya. Na kawaida Mungu amempa mwanadamu uwezo wa kuita vitu majina. Kwa hiyo alipoita Adamu simba, akawa ni simba. Na wewe vile utakavyomnominate mtu ndivyo atakavyokuwa. Ukisema huyu ni mnafiki wa husuda wa vijicho, huyu unamtupa nje, huyu unamtupa nje, huyu unamtupa nje, unabaki na watu wanaokusifia, vipepeo wazuri, vipepeo wanapendeza, lakini hawana asali. Asali iko kwa nyuki wanaong'ata. Ndiposa ukilifuata neno hili, siku moja, kesho, sooner or later, utakuja kugundua ya kwamba kuna heri kubwa ya kuwapenda maadui, kuna heri kubwa ya kupenda suluhu. Suluhisha, suluhisha, tengeneza. Wakati mwingine migogoro inapita, inaleta uadui. Kama itasuluhishwa, inaleta kuheshimiana, inaleta kujaliana tena. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Maombi ni manukato mbele za Mungu. Maombi ambayo ni manukato mbele za Mungu ni maombi ya kuwaombea ambao ni maadui. Mathayo 5:42-46. No excuse. Acha kujitetea, acha kuleta theolojia ambazo sio za ukweli. Sasa adui anakupenda.